Yes, bwana, mambo vipi? Nawaletea chombo hicho kinaitwa kama unavyoona jina hilo, jina gumu kidogo, Mahara Madodo. Kwa tafsiri yake nyingine wanasema akili ndogo. Kuna wahusika hapo, kuna Sharukani, kuna Gaga, kuna Feti na wengine kibao. Sasa hapo inaonekana Gaga akiwa yupo katika movement zake anatembea. Kwa bahati mbaya anaangalia mbele yake, anakutana na kitu cha ajabu. Yani unajua sio kawaida kwamba uko katika movement zako unatembea, labda una bata lako au una mishe zako unafanya, afu unakuta mtu amelala pale mbele yako, mtoto wa kike alafu mzuri yani, amelala. Kwa hiyo bwana mkubwa akatizama akaona, mbona kama msala fulani hivi, si unajua Bwana Gaga akajaribu kumpima, kumwangalia. Unajua kuna vile vipimo fulani hivi ambavyo wanapima kama huduma ya kwanza. Kuna vipimo ambavyo tulifundishwa, nadhani watu wa scout wanajua. Wakati Gaga anaendelea na vipimo vyake, anajaribu kumwangalia labda puani, humu kwenye mishipa ya kwenye shingo, na kujaribu kumpima sehemu ya moyo, kuangalia kwamba huyu mwanamke vipi, amepatwa na matatizo gani. Gaga akaona huu ushakuwa msala huu. Huu ushakuwa msala. Lakini sasa wazo ambao amelipata la haraka haraka, akaona hebu ngoja nimbebe nimpeleke hospitali, kwa sababu huduma ya kwanza bwana imeshakosekana. Kwa kwenye uchochoro kama huo au maeneo kama hayo kupata huduma ya kwanza ni ngumu sana. Kwa akaona hapa cha kufanya, ngoja nimbebe huyu mtoto wa watu huyu nimpeleke hospitali. Basi akafanikiwa kumbeba, kwa sababu yule msichana alikuwa sio mzito kiasi hiko. Alikuwa ni mzito lakini sio kiasi kwamba yani kwamba Gaga akawa anashindwa kumbeba. Basi wakati anampeleka sasa, yuko njiani, anakunja tu ile kona ya kwanza hivi. Pa, mbona hapa anakunja? Anajikuta amerudi tena pale pale. Amerudi mtaa ule ule na eneo lile lile ambalo yule dada alikuwa amemkuta pale ameanguka. Akaona sasa tena ushakuwa msala. Na ikoje tena mimi narudi tena hapa hapa tena na viatu anavikuta vile dada pale pale. Akasema hapana, labda nimechanganyikiwa au nimekosea njia. Akasema ngoja nipite tena. Basi kama kawaida yake akaendelea kukunja zile kona zake, anajaribu tena kumpeleka yule dada hospitali. Anakunja tena anajikuta tena amerudi pale pale. Akaona oho, isha kwa shughuli tena. Sasa inakuwaje tena mimi kwamba nakwenda narudi nakwenda narudi? Hii sio kweli. Hapa kuna shida hapa. Akatizama pale, akatizama ile mazingira, akaona kuna ushirikina unafanyika hapa. Kitu kikubwa alichokifanyia akajaribu kumwamsha yule dada, yule dada haamki. Akaona hapa cha kufanya bwana, ngoja mzigo ni ubwage. Akaamua kuubwaga chini. Wakati ameubwaga anaendelea kuangalia mazingira huku na kule, akaona hapa hapana, hii sio sehemu ya kukaa, ikabidi aamshe. Sasa bwana Gaga yeye wakati anakunja tu ile kona, akatizama kona, sasa mbona bila kumbeba ule mdada nakunja kona vizuri tu na mitaa naiona vizuri tu, lakini nikishambeba tu ule dada, kila nikikunja narudi pale pale, kuna shida gani? Akaona sio shida, ngoja nisogee mbele nitafute msaada, kwa sababu kawaida sisi Tanzania tulivyo huwa tunakimbilia kwenye misaada. Basi akakutana na mshikaji wake mmoja hivi, akajaribu kumuelezea, bwana, mimi nimekutana na mtu ameanguka njiani, lakini sielewi shida yake ni nini. Nikimbeba habebeki kabisa, naweza nikaenda nikarudi nikawa eneo hilo hilo.
Unasikia mwanangu? Yaani mimi nakupeleka kwa sababu hii unaona kama movie. Ila mwanangu kila nikizunguka na ule demu mwanangu anatokea pale pale.
Ujue gaga mwanangu, sikuamini, hebu twende unipeleke.
Na kupeleka sasa, sikiliza, yes anajitia muni.
Twende.
Sasa nimekuja kuchukua muni mwenzangu mwanangu, twende.
Twende unipeleke mwanangu.
Mbaya wewe mbaya. Hakuna mbaya nzuri. Nyeshe wewe mwanangu aishi mpaka iishe.
Hatari mazungumzo mlikuwa mnayasikia pale, jamaa kukunja tu kona namuonyesha sasa ule mzigo bwana pale hauonekani. Bwana wewe umesema kuna mtu hapa? Anambia mtu alikuwepo pale. Alikuwepo pale na nimembeba mimi, nimezunguka naye, yani ninavyokuambia hapa nimezunguka zaidi ya raundi 60. Akamwambia bwana, ndugu yangu sikiliza, mimi ujue niko katika mishe zangu na hangaika katika harakati zangu za kusambaza mzigo. Sasa wewe unaponipa taarifa za kuniambia pale kulikuwa kuna mtu pale chini alafu huyo mtu hakuna, Hilo swala hapana, mimi sikubaliani nalo. Gaga akamwambia, sikilize nikwambie, wewe mimi unanijua, mimi siwezi kuongea uongo. Ambia hapana, wewe umechanganyikiwa na hizo bangi, acha. Mimi swala sijalipenda na sijalizika nao. Kwa heri. Kwa mshikaji huyu akawa hajalizika na ile swala kumdanganya. Gaga akajaribu kumfuata, bwana ndugu yangu, kweli bwana mimi siwezi kukudanganya, wewe angalia kule. Kugeuka hivi Gaga anamuona yule mtu, anasema ehe, mtu yule pale. Ehe, wewe ulikuwa unasema mtu hayupo, mtu si yule pale. Na mimi nimekwambia mtu yupo. Basi kabidi ajaribu kumuita mshikaji. Kajaribu kumuita jamaa, bwana njoo uje uone. Mshikaji amsikilizi tena, kashamuona kabisa kama huyu ameshalewa au amevuta mabangi, anamchanganya tu. Basi Gaga akapiga hesabu zake, akaona hapa cha kufanya hapa sina njia nyingine, huyu dada nitafute njia yoyote ile ya kuweza kumsaidia, kwa sababu nisipomsaidia hapa atakaa muda mrefu hapa, kuna mambo mengi, anaweza kuoza, anaweza na yeye mwenyewe hajui kama huyu mtu amekufa au hajafa, na bado anaendelea kumwangalia kama huyu mtu amekufa au hajafa. Akaona njia nyingine rahisi cha kufanya, mimi huyu mtu ngoja nimbebe tena, nijaribu tena kupita naye pale kama nitaweza kupita naye. Basi akawa anajaribu kumvuta sasa. Sasa safari hii kilichokuja kutokea ni kwamba kila kijaribu kumvuta, kumbeba hivi, habebeki, kawa mzito, yani mara tano yake, miguu mizito, mikono mizito, kila kitu kizito. Kila akijaribu kumvuta hivi, amuinue miguu, labda amuinue mikono, wapi, hali imekuwa mbaya kwake. Akaona sasa hii ushakuwa mtihani tena. Mara hii tena imekuwa tena kumbeba imekuwa ngumu. Kajaribu kumshika labda katikati ya mwili wake, wapi? Yaani mwanamke ni mzito, sio mchezo. Basi Gaga akaona bwana, hii kazi imeshanishinda. Kazi hii imefanya nini? Imenishinda. Huu Samaria wema wangu mimi utakuwa umenishinda. Akaona hapa cha kufanya mimi bora huu msiba ngoja ni uache tu. Akakimbia zake. Niwakumbushe tu kwamba huu mchezo unaitwa kama hivyo jina unavyoliona hapo linakuja hapo, Mahara Madodo. Kwa tafsiri yake nyingine ni kwamba akili ndogo. Tunarudi kwa Gaga. Gaga akiwa amekaa nyumbani kwake kibarazani, anafikiria tukio ambalo limetokea pale. Sio la kawaida kwamba mtu ameanguka chini na hajui kwamba amekufa au yuko hai, alafu mwisho wa siku kashindwa kumsaidia. Kidogo anatokea mdada mmoja ambaye anajuana naye, ni jirani yake, jirani yake mkubwa sana tu. Nadhani ni miaka miwili au mitatu wako pamoja pale majirani. Huyo dada akamsalimia za saizi, Gaga akajibu salama kabisa, uko fresh, niko fresh. Sasa Gaga, nataka nikuulize swali, wewe pale ulikuwa unafanya nini? Wapi? Akaambia pale ambako ulipokuwa umesimama kwenye majani yale unahangaika na majani. Akaambia hapana, mimi nilikuwa najaribu kumsaidia mtu. Ulikuwa unamsaidia mtu, mtu gani? Pale mbona hapakuwa na mtu? Akaambia pale palikuwa na mtu, nilikuwa namsaidia mimi ili nimpeleke hospitali. Akamwambia pale hapakuwa na mtu, na nikitaka nikuonyeshe mimi nilikuwa nakurekodi. Angalia vitu ambavyo wewe ulikuwa ukivifanya. Akajaribu kumuonyesha sasa vile vitu ambavyo yeye huyu jirani yake alikuwa anavirekodi. Gaga akawa anatazama. E bwana, wakati Gaga anaangalia ile video ndio akawa anajiona vitu ambavyo alikuwa akivifanya. Ile sehemu inaonekana hapakuwa na mtu yoyote, kulikuwa na majani tu. Je, Gaga alichokuwa akifanya ni kupekua tu yale majani, anachezea tu yale majani na kama kupima moyo, kupima udundaji wa binadamu wa moyo, basi alikuwa anapima hayo majani. Wakati huo huyo jirani yake akiwa anamwangalia, akaona nikimwangalia peke yake hapana, acha nimrekodi ili nitakapokuja kumuonyesha aamini. Kumbe Gaga pia wakati anamsaidia yule dada kumbeba, alikuwa hakuna kitu chochote anachokibeba. Kabeba tu hewa wenyewe anasema. Na katika zile movement zake wakati anatembea kumsaidia yule dada, haikuwa amembeba mtu yoyote, hakuwa kambeba mtu yoyote, alikuwa anazunguka tu yeye mwenyewe pale pale. Kwa anazunguka anarudi, na yule dada alikuwa nyuma ule mti anamuona tukio zima anavyofanya. Na yule dada hakuacha tukio hata moja, alikuwa anarekodi na huku akiwa anamcheka kabisa. Basi Gaga akawa anaendelea kuzunguka pale, anazunguka kazunguka kweli yani. Yani amezunguka hiyo sehemu hiyo yenye manyasi manyasi hapo, kazunguka kwa muda mrefu sana, kana kwamba mpaka yeye mwenyewe amechoka. Pia kama mnakumbuka lile tukio ambalo alikuwa anajaribu kumuinua yule dada pale, Amsaidie kumbeba, kumbe alikuwa anabeba manyasi bwana, anayavuta yale manyasi. Sasa yale manyasi kwa sababu yamekaukiana pale chini, kila akijaribu kuyatoa anashindwa, kavuta kwelikweli pale yale manyasi. Kama mnavyomuona hapo anahangaika na yale manyasi. Basi hapo Feti alipomaliza kumuonyesha Gaga ndo akagundua kwamba basi mimi sikuwa sahihi nilichokuwa nakigundua mimi kwamba hapa kuna mwanamke, hapakuwa na mwanamke. Kaambia ndo hivyo, hapakuwa na mwanamke yoyote. Sasa wewe inaonekana tayari unaanza kupagawa kwa sababu ya uvutaji wako wa bangi. Kwa hiyo acha mara moja, la sivyo itazidi kukuletea matatizo. Basi Gaga akaonyesha kwamba kufurahishwa na yale maneno ya yule dada, akamwambia basi haina shida, mimi nitaacha kuvuta bangi kwa sababu hii bangi inapoelekea sasa inanipeleka pabaya. Dada akamwambia kweli kabisa, inapoelekea itakupeleka pabaya, kwa sababu sio hali ya kawaida kuona mtu ikiwa hakuna mtu. Yes, e bwana, kama kawa kama dawa, wananiita Sharukani wa Vingunguti. Nipo hapa kwa ajili ya kuwatafsiria hii short film moja matata sana. E bwana, jamaa unayemuona hapo amekaa hapo anaitwa Buda. Buda ye ni mtu wa harakati, mtu wa mishemishe, lakini naona safari alifeli kabisa kupata mipango. Sasa katika mishemishe zake na kuhangaika hangaika kwake, akawa amefikia hapo kwenye makaburi, amekaa anawaza ni kitu gani afanye. Akaona hapa mimi cha kufanya sina jinsi, hapa inabidi mimi niwe 26. Nini maana 26? 26 ni wale wauni ambao wanakaba kwa kutumia bunduki. Kuna 26, 27, 28. 27 ni wale wauni ambao wanatumia bunduki na pia wanauza na madawa ya kulevya, na 28 wale wauni ambao wanakuwa wamelefti kwenye group. Nadhani wengi wanaelewa. Kwa hiyo mshikaji akaona hapa cha kufanya, ngoja mimi nichukue mashine hii hapa, mimi niingie mtaani nitafute chochote kitu, wanasema. Umeelewa eh? Inaitwa 26 muhuni. Huyu akaamua kujipa jina la 26. Anaingia mtaani kutafuta noti. Basi anaonekana Buda akiwa amesimama maeneo ya uchochoroni anavizia mtu apite. Akapita Mwarabu mmoja hivi, Mwarabu sio Mwarabu, Mpemba sio Mpemba. Mwarabu akashtuka akaona, kitu gani tena hichi kimesimamia mbele yangu? Jamaa akamtizama, wakaangaliana pale, wakawa ni watu fulani na waelewani. Mamba akatoa mashine. Mwarabu kuona mashine kashtuka. Akaambia leta simu hiyo. Mwarabu kamwangalia akaona, nisipoitoa simu jamaa atanitoa utumbo. Ikabidi ampe simu bwana mkubwa. Basi pale 26 akawa amefanikiwa kuipata simu. Baada ya kuipata simu anataka kuondoka zake. Bwana Mpemba au Mwarabu akamuita akamwambia, njoo nakuomba samani mara moja. Na yule muuni kwa sababu alikuwa sio muuni mzoefu, ikabidi arudi kumsikiliza. Mpemba akatoa simu nyingine akampa, akamwambia bana, shika na hii hapa. Muuni akashangaa, unajua muuni si kwanza ameanza uuni na akashajipa jina 26. Akamwambia wewe si una shida na simu, chukua na hii hapa. Jamaa akamuuliza kwa nini unanipa simu zote? Akamwambia wewe si mwizi wa simu, umeamua kuiba, chukua zote mbili. Pokea simu zangu, mademu wangu akipiga simu wewe pokea simu zangu. Nimekuruhusu, yani kuwa free. Amwamba kama sio kweli mwanangu, unanipaje simu zako zote mbili tena bila soso wote? Nyi Wapemba mimi nawajua. Kumbe unatujua. Mimi nawajua vizuri, chukua simu zako. Na nani achukue simu? Mimi sichukui simu. Wewe si mwizi, umechukua simu zangu.
Chukua nenda nazo. Yule bwana mkubwa akagoma kabisa, ambia sio kweli, chukua simu zako. Ambia mimi simu sichukui. Wakaanza kuzozana pale. Katika ule mzozo wakati unaendelea, bwana mkubwa akashindwa kuvumilia, ikabidi atoe mashine. Kama unachukua simu yako chukui. Yule Mwarabu si Mpemba akaona isiwe shida, akachukua zile simu. Kama nyinyi nawajua nyinyi, nataka nichukue hizo simu afu baadaye tuanze kurogana. Yule Mpemba ndo akashaponea chupu chupu mbio, hajaamini. Basi tunakuja kwenye upande mwingine hapa, anaonekana bwana mkubwa Chuga, muuni msela mavi Chuga, akiwa amekaa anapiga simu zake, na nadhani alikuwa yuko maeneo fulani hivi amewafuata washikaji zake au masela wake, ndio yuko katika kuwasiliana nao kujua kwamba wako maeneo gani wasogeleane. Basi kama kawaida yake bwana Buda 26 akafika pale, kapokonya simu kaweka na mashine. So Chuga akashangaa, wewe mwanangu vipi babu, mbona tunaingiliana tena? Babu mimi nataka hela. Nataka hela, unataka hela vipi? Wewe unanijua vizuri mimi mwanangu. Mtulia bwana. Alafu wewe mwanangu kama mimi nakufahamu wewe. Wewe sura yako sio ngeni. Kwanza sio muuni wewe. Wewe muuni gani umelegea legea hivyo? Kumtizama hivi Hii wewe si 26. Buda siku hizi umekuwa mkabaji eh? Yule Buda akashangaa naye, ha? Bana 27. Wakashangaana pale. Basi huyu Chuga akamwambia Mwamba, wewe mwanangu, wewe kukaba umeanza lini? Kwa sababu wewe ulikuwa hata ukabi. Unajipa tu jina 26 26, hiyo ndio nickname yako, lakini wewe sio mkabaji. Kukaba umeanza lini mpaka unaanza kukaba ovyo ovyo? Kama ndugu yangu wewe acha tu, maisha magumu. Maisha na maisha magumu kweli kweli, na ndio maana unaona hivi mazingira sielewi. Kaambia sawa, lakini ndo kaka ukabe na mabunduki rafiki yangu. Kaambia ndo hivyo, afu bunduki yenyewe si unajua tena mazingira yenyewe sielewi. Kaambia basi haina shida, lakini huwe unaangalia kwa sababu huo ukabaji wako uwe makini. Vipi familia kwanza? Chuga kanamuuliza Buda, vipi familia inaendeleaje? Kaambia da, familia bwana, baba na mama alifariki. Chuga alipopewa hizo taarifa za baba na mama wamefariki akasikitika sana, akaambia pole sana, lakini yule mdogo wako wa kike yupo? Yule mdogo wangu wa kike yupo, amekuwa mkubwa sana. Naambia amekuwa mkubwa. Buda ndo anajibu. Ambia sasa kama ameshakuwa mkubwa, sasa mimi na yeye marafiki na ni marafiki wa muda mrefu. Hapo cha kufanya kama vipi, mimi nioe tu mdogo wako. Buda akaambia sio kweli bwana, mimi siwezi kukuozesha. Yaani kabisa nakujua kabisa wewe 27 muuni kabisa. Mimi nikamuozesha dada yangu kwa muuni? Hapana, lakini huo ndio umoja wa kujuana urafiki. Basi wakapiga stori zao, akacheka nini. Ulikuwa unaelekea hivi? Bwana mimi nilikuwa naelekea hivi, basi haina shida twenzetu. Ndio wanatoka zao wauni hao wawili, wauni wa mtaani tu wana mpango wote, wanaondoka zao. Basi umekwenda kwenda muda jioni sasa. Jioni anaonekana Bifeti. Huyu Feti anaishi hapa hapa mtaani. Ametoka zake katika shughuli zake, anarudi mdogo mdogo. Nyuma yake anaonekana Buda ambaye anajiita 26, kajipa uuni kwa muda, anamfuata kwa nyuma. Kitu ambacho kinachonisikitisha kwa huyu Buda, yeye anakaba watu anaowajua, au katika ukabaji wake sio mzoefu. Basi akambananisha yule dada, haya toa kila kitu ulichokuwa nacho, lete simu, toa kila kitu ulichokuwa nacho. Basi akawa anampiga biti, nitakubwaga ubongo, nataka hizo pesa, pesa, kama una pesa na kitu chochote naomba utoe. Feti akawa anajibu mimi sina kitu chochote. Alikuwa ameficha simu nyuma ya mgongo wake, ikabidi jamaa bwana mkubwa aichukue ile simu na akamwambia kama una kitu chochote au una simu nyingine naomba ulete. Eti akasema mimi sina. Basi kwa kukaa kuna mabishano madogo madogo pale, unajua mkabaji akiwa anakaba pale kuna baadhi ya vitu anavitaka kutoka kwako, alafu na wewe unakuwa hauna. Kwa hiyo mnabishana sana, mnasuguana suguana sana. Yaani inafika wakati muda mwingine hata kama ana kitu chenye ncha kali anaweza kukuchoma nacho na nini. Ndio hivyo akawa anaendelea. Sasa kidogo anatokea mdogo wake Buda, anaona lile tukio. Kaka, kaka unafanya nini hapo? Kaka mtu kuona vile, ina maana kaka ni jambazi. Ina maana kaka ni sio vyakula ambavyo tunakula nyumbani, tunafurahi, unanitembeza sehemu tunakwenda kutembea, unanipa nauli ya shule, kumbe yote ni kwa sababu ujambazi. Yule Feti alipopata upenyo akakimbia. Basi kaka mtu sasa akawa kashapata, yani kashapata na ule mfadhaiko au tuseme yani mshtuko fulani kwa mdogo wangu kaona. Mdogo mtu akawa anaendelea kulalamika, kwa nini unafanya hivyo? Unamwekea mtu bastola kichwani. Ukabaji gani huo kaka? Wakikuua je? Umeona kaka mtu yani ametaharuki, anaona aibu mbele ya mdogo wake. Kaka mtu akataka kujaribu kumfuata mdogo wake, mdogo wake hapana, siwezi kaka, mimi niache.
Akajaribu kumuita, kamuita mdogo wake, mdogo wangu, mdogo wangu. Mdogo mtu asikii, ni mbio tu. Akabaki bwana Buda pale amepagawa, haelewi cha kufanya. Mdogo wake ndo kashamkorofisha, akaona hapa cha kufanya, mimi ngoja niende nyumbani. Basi inaitwa 26 Muhuni. Basi anaonekana mdogo mtu sasa jioni kabisa akiwa amekaa kibarazani, anasikitika na anakumbuka au anafikiria vile jinsi alivyomuona kaka yake akikaba tena kwa kutumia bunduki, kitu ambacho kimempa stress sana. Yani anawaza afu haelewi afanye kitu gani. Wakati anaendelea kuwaza, kaka mtu naye ndio yuko njiani anarudi. Naona alipita kwenye mihangaiko yake mengine huko, ndo akaona ngoja arudi nyumbani. Anasogea pale kwa mdogo wake taratibu, yani kana kwamba haamini kama kweli mdogo wake ameona lile tukio ambalo yeye amefanya. Basi akasogea pale, kisha akakaa na mdogo wake, wakaanza mazungumzo, na mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Kaka mtu akamwambia, mdogo wangu, kile ambacho umekiona ndicho ambacho nakifanya, mimi sina hiyo tabia. Mdogo mtu akamwambia, hapana kaka, mimi siwezi kukuamini, siwezi kukuamini hata kidogo, kwa sababu nimekuona kwenye red handed kabisa. Yaani wewe ni mtu wa matukio na siamini kama wewe kweli kakaangu unaweza kuona matukio kama haya. Ambaye mdogo wangu, amini mimi sina yale matukio wala sina ile tabia. Ambaye sasa kama huna ile tabia, kwa nini yule mwanamke ulimbana pale ukutani? Ambaye mimi yule nilimbana kwa sababu si unajua mazingira tena, tupate riziki, tupate chochote. Ambaye hata kama zipo kazi za kufanya, unaweza kwenda ofisini, unaweza kwenda sehemu yoyote ukaenda kuomba kazi, hata za kufagia za barabarani, tukapata riziki, lakini sio kukaba watu. Akawa basi mdogo wangu, naomba nisamehe, siwezi kurudia tena. Na ile bunduki ilikuwa ni feki. Iangalie hii hapa. Kaambia, umeona hii bunduki? Hii ni feki. Mdogo mtu kuangalia kweli ile bunduki anaona kweli ni feki. Anaambia umeiona? Hata ukiiminya unasikia mlio wake. Yani ni feki kabisa. Anambia kaka, lakini wewe unaiona ni feki na mimi naiona ni feki. Lakini kumbuka wale watu ambao unawafanyia matukio hawataona kama hii ni feki, wao watajua hii ni bunduki kweli. Mwisho wa siku utakutana na mtu ambaye ana bunduki kweli, atakushuti, utakufa. Na ukifa itakuwaje? Na mimi nimebaki mimi na wewe tu. Kaka mtu akamwambia, basi mdogo wangu, mimi nimekuelewa, sitarudia tena, na hapa ninapozungumza na wewe ninatoka ninaelekea sehemu kwenda kutafuta kazi, kibarua chochote, hata kama cha kuchimba choo, lakini sitorudia tena. Mdogo mtu akasema, basi kama umeamua hivyo, hapo sasa nitakuwa nimefurahi na umenifurahisha kaka. Yes, bwana, mambo vipi? Naitwa Sharukani wa Vingunguti. Kama kawaida hapo tunamuona Buda akiwepo na wasichana wawili ambao wamemkamata kwa nguvu sana. Haijulikani tatizo ni kitu gani, lakini wanamuingiza chaka. Yaani wanamuingiza kwenye jumba moja bovu, sijui kitu gani kinaendelea huko ndani. Wahusika kuna Sharukani, kuna Buda, kuna Feti, kuna Lucy, kuna Gachu na wengine wengi. Inaitwa Wanaume Mbwa. Bwana, kama kawaida na director hapo, kuna cameraman, kuna maproducer, majina kama alivyopita hapo. Inaonekana hapo kuna visichana viwili au vile vidada fulani vile ambavyo vinapenda kusutasuta watu hivi. Kuna design fulani ya madada hivi, ukiwaona tu wamevaa madera yao hivi, unajua kabisa hawa hawaeleweki. Sasa wakati wakiwa na chati kidogo, anaonekana bwana Buda amesogea sehemu ile ambayo wale wasichana walikuwa wamekaa. Buda akawasalimia, habari zenu, wale wakajibu salama. Samahani, mimi nimekuja huu mguu wa kwenu, nina shida kidogo. Akamwambia haina shida, karibu karibu ukae na sisi hapa tuzungumze. Mwambia nashukuru sana, sijategemea kama mapokezi yenu yatakuwa mazuri kiasi hiko. Basi bwana Buda akawa ameshafika ile sehemu ya tukio, Lengo haijulikani ni kitu gani, ndio tuwasikilize kitu gani kinaendelea. Bwana Buda akasafishiwa sehemu ya kukaa, akawa amekaa pale kama kawaida, ana mwaga sera zake sasa. Na wale wasichana wako tayari kumsikiliza. Bwana Buda akaanza kujieleza, bwana, mimi nimekuja hapa, shida yangu kubwa ni kwamba nahitaji mkopo, nahitaji mnikopeshe pesa. Na mimi nimeambiwa tokea huko kwamba nyinyi ndio mnakopesha pesa, mnakopesha mkopo ule mkopo wa riba. Yani kwamba nikikopa shilingi 100,000 narudisha shilingi 150,000. Basi wadada akamjibu, ni kweli, ni kweli, sisi tunakopesha, kwa karibu sana. Jamaa akashukuru, asante. Basi mimi shida yangu nilikuwa nahitaji mnikopeshe shilingi 50,000, na shida nayo kidogo. Wale madada akamwambia, basi haina shida, sisi tutakopesha 50,000, lakini malipo yetu ni nusu kwa nusu, kwamba ukikopa 50,000 unalipa 100,000. Basi Buda akakubali, akaona sawa, haina shida, mimi nitajipambania, nitailipa hiyo pesa. Basi wale madada akaingia mfukoni, wakampa pesa. Mawiki yakapita, yule bwana mkubwa akawa pesa hajairudisha. Nadhani tulionyeshwa kule nyuma wakati mwanzo kabisa wale wasichana wakiwa wamemkamata. Sasa hao wasichana kumbe tabia yao ni kwamba usipowalipa hela yao wanakufanyia ushenzi au unyama. Wanachokifanya wao wanajilipa. Nikisema wanajilipa si unaelewa, wanambaka mwanaume yani. Basi bwana mkubwa akawa amebakwa mchana mzima. Baadaye wanawake walipomaliza kumbaka wakawa wanampiga biti, wanamwambia swala la kuchukua pesa kwetu alafu then haurudishi marejesho ni swala ambalo sisi hatupendezewi nalo na tumekukomesha. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi kama unajijua hujui au huwezi kukopa pesa, usije ukakopa pesa kwetu. Na hivi tunakwambia huu ndio mchezo ambao tutakuletea mpaka hela yetu utalipa. Yaani maana yake tutakubaka mwanzo mwisho mpaka utakapolipa hela yetu. Kwa hiyo bwana mkubwa kiukweli alikuwa kwa upande wake aliona kama amedhalilika, amedhalilishwa. Alafu la pili aliona kwamba amebakwa. Hawa wasichana hawakutumia kinga, hawakutumia kitu chochote, kwamba ni rahisi kumwambukiza yeye maradhi. Umeona? Kwa hiyo jamaa akawa kaingia kwenye mtihani mkubwa sana, kitu ambacho kimemuuma sana sana sana. Basi lakini wanawake wakaendelea kumshambulia kwa maneno, akamwambia usije ukarudia tena. Sawa, unakuja unakopa pesa kwetu na tumekubaliana ndani ya wiki moja utailipa. Mwisho wa siku ukawa unatukimbia kimbia. Sasa hivi tumekukomesha. Na hivi tunakwambia tena, tukikudaka tena mara nyingine haujatuletea hela yetu, basi mchezo ndo huu, ni mwendo wa majumba mabovu tu. Tutakimbizana humu kwenye majumba mabovu mpaka kieleweke. Wanawake wakawa design fulani kama wanamsuta. Sasa wakati huo Buda anaonekana mtu wa kuchomoka, akachomoka bwana, kuchomoka akakimbia, ndo kama anavyoonekana hiyo, anatoka mbio hapo. Bwana huyu sio kweli, akaanza kumcheka huyo, anamzomea. Sasa wakati Buda anakimbia, kitu ambacho alichokosea, ameacha nguo zake. Kwa hiyo yani yeye alivyoondoka akaondoka vile vile na kichupi chake tu kile, au tuseme kibukta. Basi hawa madada wakasogea katika ile nguo, wakaanza kutizama sasa. Wanaangalia labda kuna kitu gani mule ndani, wasachi waangalie. Basi kando hivyo Buda yeye kafanikiwa kuchoropoka, na mchoropoko wake umesababisha ameingia hasara kuacha nguo zake zote. Na wanawake walipokuwa na sachi mule ndani wamekuta pesa. Nadhani pesa ilikuwa kama shilingi 4,000. Wakaona wagawane hiyo 2,000 mbili, kama hela ya maji ya kunywa. Maana yake shughuli ambayo wameifanya hapo ilikuwa sio ndogo. Mtihani sana. Siku ikawa imebadilika. Imebadilika kama hivyo unavyoona. Anaonekana bwana Buda akiwa yupo na Sharu. Amekuja kutoa malalamiko yake kwa sababu inaonekana huu mchongo wote wa kwenda kukopa kwa wale wanawake, mchongo huu wote umetoka kwa Sharu. Kwa hiyo Buda anafanya kumlalamikia Sharu, bwana Sharu, kiukweli bora hii pesa ambayo ulitaka kunikopesha wewe ni bora hata ungenikopesha wewe kuliko ulivyonipeleka kwa wale madada. Wale madada kitu ambacho wamenifanyia kitu kibaya sana. Sharu akamwambia kufanyia nini, wamekuibia au pesa umewapelekea hujawakuta, kuna kitu gani kimeendelea? Akamwambia bwana, mimi bwana kiukweli bwana hawa wanawake walinikopa shilingi 50,000 na katika kuwalipa ile pesa nikawa sijafanikiwa kuwalipa, maana wanadai 100,000. Lakini mwisho wa siku mimi nilipokutana nao mara mwisho wamenifanyia ushenzi, wamenibaka. Sharukani, wamekubaka? Kashtuka, wamekubaka. Sasa kama wamekubaka basi hiyo sehemu panafaa kukopa. Sharukani kama kaingia tamaa, anambia kama vipi na yeye akakope Ili na yeye abakwe, maanake sio mchezo. Unajua unakopa afu bado haujalipa deni, alafu unabakwa juu, yani maanake unapewa ofa juu ya ofa. Buda akaambia haiwezekani kitu kama hicho. Kwanza wale hawana usalama, ni wanawake ambao wanaonekana ni wanawake ambao wanajiuzauza au ni wanawake ambao hawajatulia. Sasa wewe leo ubako na wanawake design ile, huoni kabisa kama watakupa maradhi? Ukawa unabishana hapo. Lakini Sharo akamwambia wewe kosa lako ni moja, mimi nilikukopesha pesa kama unakumbuka, nilikukopesha shilingi 100,000 na mpaka leo hujanilipa. Alafu leo unakuja tena unataka nikukopeshe tena 50,000. Hiyo 50,000 mimi naitoa wapi kama hujanilipa? Lakini akijaribika kitu, ngoja nikunong'oneze jambo, hii jambo litakusaidia. Kwa hiyo katika kunong'onezana pale wakawa wamekubaliana fresh fresh, wakapeana tano, mambo yakaenda vizuri kabisa. Inaitwa wanaume mbwa. Bas naonekana sasa hapo Chuga naye kaingia kwenye mkono wa wale wanawake, naonekana naye pia alikuwa anadaiwa. Baada ya show kumalizika, mara kurupu mwanamke wa kwanza anachomoka, kidogo na mwanamke wa pili mbio anakimbia. Hatujui nini wanakimbia, kwamba wameua mule ndani au kuna kitu gani kinaendelea. Watazamaji tuangalie, naona bana Chuga ametoka bana, ametoka Chuga, hajui cha kufanya. Chuga anaanza kutoa malalamiko yake. Mlijua mtabaka kama mlivyombaka Buda, mimi namkonga baba. Mimi naitwa Chatembo, mzigo tu mlivyouona tu wenyewe mmekubali, umeona kabisa hili ni balaa. Kwa maana yake wanawake walikimbia baada kupigwa tukio na Chuga. Yaani Chuga anaonekana kwamba ana mguu wa tembo, ni balaa tupu. Alafu tunapelekwa flashback, kumbe Buda alishawahi kumtafuta Chuga baada ya lile tukio kufanyiwa na wale wasichana. Kwa hiyo Buda anaonekana kwamba akimlalamikia Chuga kwamba bwana, kuna wasichana mimi nimewakopa, lakini katika kuwakopesha nilitakiwa niwalipe, nikachelewa kuwalipa. Walichokifanya wamenifanyia ushenzi, wamenibaka. Chuga kaambia wamekubaka? Wamenibaka. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidie nini bro? Bro ikabidi aseme tu kwamba bwana, mimi msaada wangu mkubwa ninachohitaji mimi ni kulipiza kisasi. Sasa huu mchongo unaonekana huyu Buda alipewa na Sharu kwamba ili kuwakomesha wale wanawake inabidi yeye Buda amtafute Chuga au Gachu, amtafute ili amalize hiso. Kwa hiyo Buda alichokifanya yeye ni kumtafuta Gachu na kumwambia kwamba bwana, hii situation iliyonikuta mimi naomba wewe Gachu unisaidie. Na bila hiana, kwa sababu Gachu na Buda ni marafiki wa muda mrefu. Gachu akakubali kufanya ile tukio. Akakubali kufanya ile tukio, nadhani walilipana au kama alifanya for free hatuwezi kujua, lakini kwa kifupi Buda aliamua kupeleka kesi hii kwa Gachu ili aweze kusaidiwa. Na Gachu akapokea, kwa sababu rafiki mzuri ni yule ambao ukiwa na matatizo anakusaidia. Maanake tumeona marafiki wengi ambao tunao mara nyingi wanahitaji wasaidiwe wao au kila kitu wafanyiwe wao, ila wao kufanya wao ndo na matatizo. Kwa hiyo matatizo hauna. Umeshaona? Kwa hiyo hata marafiki pia ni marafiki wa kuangalia. Yuko rafiki ambaye anaweza kujitoa kwa ajili yako na yuko rafiki ambaye hawezi kujitoa kwa ajili yako. Na ukiona hajitoi kwa ajili yako, yuko sehemu anajitoa kwa ajili ya hao wengine. Maana unaomba kama sio rafiki yako basi ni rafiki wa mwingine. Kwa hiyo hilo ni funzo. Basi washikaji wakawa wamekubaliana, wamepeana mikono tano fresh fresh. Kwa hiyo kumbe ule wote ulikuwa ni mchongo. Yes, bwana, mambo vipi? Wananiita Sharukani wa Vingunguti na mimi ndio natafsiri kazi leo. Kama unavyoona hapo kuna bwana mkubwa pale anaitwa Chuga, yuko pale na mpenzi wake Feti.
Na kwa nyuma hapa kidogo nadhani mlimuona huyu mwanafunzi alikuwa amesimama pembeni ambaye anaitwa Lucy. Lucy huyu ni mdogo wake Feti. Kwa maana yake Lucy anapomsindikiza dada yake kwenda kumwangalia bwana wake, Lucy huwa anasimama pembeni na kuangalia. Na kiukweli Lucy alikuwa anapendezewa na yale mapenzi ya baina ya dada na shemeji, alikuwa anayapenda sana. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinamshinda ni kwa sababu kutokana na yeye kwanza ni mwanafunzi na pia hajafikia umri wa mapenzi. Yani umri, nadhani watoto wanajua kwamba ikifika miaka kuanzia 18 kwenda juu pale ndio unaweza kuruhusiwa kuingia katika mapenzi. Lakini nje ya hapo maana yake wewe bado ni mwanafunzi au wewe bado ni mdogo, hustahili kuingia katika mapenzi. Mfano, kuna maradhi, kuna mambo mengi hapo. Utakapoingia katika mahusiano ukiwa bado mdogo, unaweza kupata mimba na ikakupelekea kifo au ikakupelekea matatizo kutokana na umri wako bado haujakuruhusu kushika mimba, na ndio maana ikapangwa miaka 18 basi mtu anaweza kuingia katika mahusiano. Hapo inaonekana Feti yuko na mpenzi wake, wanazungumza, wanajadiliana mambo mengi tu, wanajadiliana pale, baby mimi nakupenda na hivi, sina mtu mwingine zaidi yako, na mimi plani zangu ni kukuoa. Feti akafurahi, kama kweli una nia ya kunioa, haina shida, njoo nyumbani. Feti amemjibu kwamba njoo nyumbani. Lakini wakati wanaendelea na mazungumzo yao haya, pembeni kuna mdogo wake Feti analalamika kwamba muda unakwenda. Unajua huyu mtoto ametoka shule, na kutoka shule moja kwa moja kaja huku kwa bwana wake Feti. Kikawaida itakuwa mtoto akitoka shule natakiwa moja kwa moja afike nyumbani. Hiyo inajulikana. Lakini kwa sababu Feti ya mambo yake ya ujanja ujanja, ikabidi amwambie mdogo wake nisindikize huku kidogo. Basi. Lakini bwana mkubwa anaonekana alimtizama jicho fulani hivi yule mtoto kama la matamanio fulani, ila akapotezea. Kwa hiyo basi kaishia wanaagana hapo, mazungumzo yameisha. Feti anamwangalia bwana wake jinsi anavyoondoka, yeye mwenyewe anajikongoja taratibu, anamfuata mdogo wake ambako pale alikuwa amemuacha. Hii inajulikana mara nyingi tunaposindikizwa na rafiki zetu au ndugu zetu huwa tunawekaga benchi wasisikilize mazungumzo. Basi lakini anaonekana Feti kama amemind kwa sababu alikuwa anatamani kuendelea kukaa na mwanaume wake kwa muda mrefu, lakini ikashindikana. Nadhani kazi kwa jina inaitwa Dunia. Nadhani maana ya dunia mnaelewa, ni sehemu ambayo sisi ndio tunaishi ndani ya dunia hii sayari. Sayari ambayo ina mambo mengi sana ndani yake. Basi anaonekana yule binti anarudi shule, nadhani siku ya pili kakutana na kaka yake. Huyo unayemuona amevaa t-shirt nyeusi ni kaka mtu ambaye anaitwa Buda au J4. Anamuuliza mdogo wake, unatoka wapi? Natoka shule. Unatoka shule? Ndio hivyo ulivyovaa? Ambia yeye ndio. Yani una mirasta alafu una kepu kama hiyo. Hii maana yake ni wool cap. Umevaa wool cap alafu unasema umetoka shule. Elimu gani na walimu wanakuacha wanafanya hivyo? Naambia lakini kaka, kwani nasoma mimi au nasoma rasta? Anambia hapana, usinijibu hivyo. Mimi ninalipa ada za shule, na lengo la kulipa ada za shule ni kwamba wewe usome. Na moja katika bidii ya kusoma au moja katika mafanikio ya kusoma, lazima uwe na nidhamu ya elimu yako unayosomea. Yaani maana yake huyu mtoto nidhamu hana, haonyeshi kwamba ana nidhamu katika masomo. Unaelewa? Huwezi kwenda kusoma umepaka rangi kucha, si unaenda kusoma si una marasta, unaenda kusoma una mambo mengi. Yani mtu akikutizama tu anaona kabisa huyu matatizo haya, unaona? Basi kwa hiyo huyu msichana akawa kamuelewa kaka yake na ndio ambaye anamlipia ada ya shule, lakini bado kaka anaendelea kuwa na gubu kwa sababu huyu kaka anaonekana ni mkorofi, yani jambo lake aliishi kirahisi. Kwa hiyo akawa anaendelea kumwelezea kwamba ili swala la wewe kutokuvaa kwa nidhamu, kuvaa kama vile mwanamke ambaye labda muuni au mwanamke ambaye anajiuza, ili swala silitaki. Kwa hiyo nakupa taarifa yako kwamba Kesho hizi nywele uwe umezikata. Umeelewa? Kamwambia bana, mimi nimekuelewa. Na kwenye begi kuna nini? Humu kuna madaftari. Madaftari, begi limevimba hivyo. Humu hakuna nguo humu. Sababu nyinyi mna utaratibu wa kuweka nguo humu, alafu njiani mnakwenda mnazibadilisha ili msionekane wanafunzi. Anambia kaka, mimi siwezi kufanya hivyo. Akamwambia haya, nenda. Nenda kule uani kwanza, kuna kazi kule. Nenda kakusanye nguo zote kule kwenye kamba, alafu ndo uingie ndani. Basi mdogo mtu akaelekea kule kwenye nguo. Akaka mtu naye akawa anaondoka zake. Ikawa imeishia hivyo. Basi baadaye nadhani jua linaendelea kupiga, anaonekana Feti akiwa na mdogo wake Lucy. Lucy kama kawaida yake anamlalamikia Feti, anamwambia bwana kaka kanambia hizi rasta nitoe, hebu niambie, umenipa hela juzi tu na hizi rasta zina siku moja, kaka ananiambia nitoe. Kaambia wewe mwenyewe ndio ulivyomzoesha kaka yako, mimi mambo hayo sina. Kwanza hata hiyo shule yenyewe mimi sina time nayo. Umeona? Wewe kwa sababu unamzoesha kaka yako akupeleke peleke, basi acha kupeleke, lakini mimi hawezi kunipelekesha. Wakati huo Feti anazungumza, maana hapo inaonekana ni kwamba Feti na Lucy ni wadogo wa Buda. Yani hawa ni wadogo zake wa kike. But katika mazungumzo akamwambia kingine, kaka amenisihi sana nisome kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika, dunia ya sasa sio dunia ile ya mara ya kwanza. Kwamba nisiposoma siwezi kufikia malengo yangu. Akamwambia wewe bana, wewe unaongea maneno gani hayo? Mimi mbona sijasoma na malengo ninayo. Akamwambia malengo gani? Akamwambia si umeona hizo rasta zako hizo. Hizo rasta kakununulia nani? Mimi si nimekununulia rasta. Sasa kwa hiyo kama mimi nimekununulia rasta, maana yake ndo maendeleo hayo. Dogo mtu akamwona, dadangu kweli huu umeshakuwa mtihani. Sasa kama rasta tena ndio maendeleo, basi itakuwa balaa. Kaka anazungumzia maendeleo ya mafanikio katika kazi au katika biashara. Unajua ukiwa na elimu kila kitu kwako kinakuwa rahisi. Naambia sawa, basi endelea kumsikiza kaka yako. Kwa hiyo inaonekana Feti yeye hamsapoti kabisa Buda, hamsapoti kabisa kaka yake na wala hakubaliani naye. Tuendelea na dunia yetu. Basi anaonekana Chuga au Gachu akiwa amemkamata ule mwanafunzi anataka kumbaka. Inaonekana hapa kabisa anambaka kwa sababu kwa design kama hii nafika mwanamke kama hivyo, mtoto mdogo akiwa na uniform umemkaba namna hiyo, maanake kwa tafsiri nyingine huyu hakuwa na nia nzuri na huyo mtoto. Kwa hiyo Chuga alikuwa akimbaka Lucy. Wakati anambaka, bahati nzuri kuna huyu dada yake anaitwa Feti. Anapita anaona zile kurupushani, alafu kidogo anasogea anaona kofia ya mdogo wake, akaona hii sehemu hakuna usalama kwa sababu kofia ya mdogo wake anaijua. Kutupa macho mbele, anamuona bwana yake Gachu akiwa anataka kumbaka mdogo wake. Feti hakuuliza. Feti moja kwa moja akaingia pale akamchomoa Gachu. Kamchomoa Gachu. Gachu, unafanya kitu gani? Wakati huo sasa mdogo mtu ndio anatoka kule ndani. Yaani kiukweli alikuwa ameumia kutokana na vile kukamatwa kwa nguvu. Feti anamwambia Gachu, unafanya kitu gani? Yaani mimi siamini kabisa, wewe ni mpenzi wangu na tunapendana. Ina maana wewe kweli wakwenda kumfanyia mdogo wangu hivi? Unambaka, unamlazimisha kufanya naye mapenzi. Chuga akawa anaomba msamaha, bana, naomba unisamehe. Anambia hapana, yani hapana, huwezi kufanya hivyo. Yaani unataka kula kuku na mayai yake. Sasa kuanzia sasa hivi mimi na wewe mahusiano basi. Umeona eh? Feti akawa amekasirika, akamsukuma Gachu kule na kuingia ndani moja kwa moja kuchukua begi la mdogo wake na kuondoka. Basi Chuga anaonekana akiwa anasikitishwa na lile jambo ambalo amelifanya. Unajua binadamu sisi tulivyo, muda mwingine tunaweza tukafanya kitu alafu hatujui athari zake zinakuwaje. Sasa Chuga kwa upande wake ameshaathirika, amemkosa mpenzi wake Feti. Tunakwenda, naonekana muda unakwenda kidogo. Kaka mtu akiwa amesimama nyumbani, nyumbani pale nyumbani kwao kwa nje, anazungumza na simu. Mdogo mtu ndio anakuja huko analia na dada yake. Mdogo mtu analia kweli kweli. Bahati nzuri kaka mtu anakata simu, anawauliza vipi, kuna kitu gani hapa? Mbona mko katika hali hiyo? Huyu anamwambia bana kaka, bwana yake Feti alitaka kunibaka. Mwana yake kanikuta huko njiani, kanivuta kwenye jumba, anataka kunibaka. Unasemaje wewe? Anataka kunibaka.
Inawezaje kufanya kitu kama hicho? Feti, mimi nilishakuambia wewe kwamba huyu mwanaume ambaye una mahusiano naye, huyu sio mwanaume mzuri. Kwanza yule mwanaume anaonekana ni mvuta bangi. Ni mwanaume ambaye sio sahihi kabisa. Sasa mimi naelekea polisi. Akamwambia hapana kaka, naomba ili swala lisiende huko. Mimi nimeongea na Gachu, na ili swala mimi tayari nimeshamkomesha, nimemwambia mimi na yeye mahusiano basi, haina haja ya kwenda kule. Mimi ninakwenda, nataka niende kule nikamkamate. Kaambia hapana kaka, ukifanya hivyo utakuwa umekosea, kwa sababu mimi tayari nishamalizana naye, na unaweza ukaenda kule ukajikuta umetafuta matatizo mengine. Yule kijana mimi namjua, yule kijana ni muuni, lakini mimi kwa sababu nishamalizana naye, achana naye, na kuanzia sasa hivi siwezi kuwa na mahusiano naye tena. Basi Jefu akamwambia, bwana mdogo wangu, niliwaambieni mimi achaneni na maisha ya kuwafatafata wanaume, soma, soma, huo ndio ufunguo wa maisha. Basi na stori yetu ikawa imeishia hapo. Yes, bwana mambo vipi? Wananiita Sharukani wa Vingunguti. Kama kawaida yangu nawaleteni kazi nyingine mpya hiyo. Jina nitawatajia baada ya kuwa limefunguka. Anaonekana binti mmoja anatoroka shule. Unajua kawaida binti akiwa anatoroka shule huwa ananyata, tofauti na mwanaume. Mwanaume unajua akishatoroka shule ni kukimbia moja kwa moja, lakini huyu anaonekana akiwa ananyata, lakini mwalimu anamuona kwa mbali wakati huo ananyata kwenye madarasa ambayo bado hajaisha kujengwa. Anakwenda mdogo mdogo, mwalimu anamuona, ikabidi sasa amshtue. Wewe kijana, unafanya nini hapo? Yule binti baada ya kuona amebanwa pale na mwalimu akaona he, shughuli imeisha. Akaanza kujitetea, sasa mimi sijui hivi na hivi. Akaambia wewe acha kujitetea, sasa hivi saa ngapi? Muda huu utakuwa uwe darasani, unafanya nini hapa? Ikabidi mwalimu amsogelee. Kama kawaida anajulikana, mwalimu akikusogelea lazima kuna maswali anakuwa anakuuliza. Akamuuliza, unasoma darasa ngapi? Mimi niko form 2, uko form 2. Sasa unafanya nini hapa kwenye madarasa ambayo hayajamaliziwa kujengwa? Mimi mwalimu sijui niko na kofia vipi? Naambia kofia mimi ameninunulia mama. Amekununulia mama ndio kofia kuvaa shule? Mtoto mzuri, umesuka vizuri, umevaa vizuri, afu unakuwa na vitu vya ajabu kama hivi. Yule mwanafunzi akaonekana kama anatia huruma huruma fulani, akapewa kile wanasema wool cap, yes, wool cap, akaitia kwenye begi. Anaambia sasa hivi ulikuwa unaelekea wapi? Oh, mimi mwalimu sina hana cha kujieleza. Kama sasa nakuadhibu ili siku nyingine usije ukarudia tena hichi ambacho umekifanya. Basi ikawa mwalimu anampa adhabu. Sasa tuangalie hizo adhabu na hivi visa vya huyu mtoto ambavyo alikuwa akivifanya kwa mwalimu wake. Cha kushangaza, huyu mtoto alipokuwa akipigwa fimbo anamrukia ule mwalimu, anamkumbatia. Unajua kikawaida hata mwalimu mwenyewe alikuwa anashangazwa ni kwamba mtoto wa kike kama huyu ukiangalia bado umri wake mdogo, lakini anapigwa fimbo anarukaruka, yani kimaajabu ajabu. Angalia jinsi anavyomfuata mwalimu. Ehe, mwalimu akaona sasa hii hali ishakuwa mbaya. Mwalimu mwenyewe akawa anaona noma, ikabidi amruhusu yule mwanafunzi aondoke. Nenda, nenda darasani.
Ikabidi yule mwanafunzi aondoke, lakini analamba vidole, utasema labda akavigwa fimbo kwenye vidole au vipi. Lakini design fulani mtoto kama hajatulia. Mwalimu akaona ushakuwa mtihani. Hii story inaitwa Kitamu. Sasa sijajua kitamu vipi, tuendelee kuangalia. Tuendelee kufanya nini? Kuiangalia. Anaonekana huyu binti yuko mtaani sasa, kashatoka shule. Amebanza kule kule kwenye ukuta wa shule, ametulia, sijui anafanya kitu gani au ana plani gani, lakini anaonekana ni kwamba ni mtu ambaye kama anasubiria mtu au anasubiria kitu labda, au anasubiria labda kuna mshikaji anakuja au vipi yani, au anakuja rafiki yake kutoka shule, ni hivyo. Sasa tuendelee kumwangalia huyu mwanafunzi ni kitu gani ambacho anakisubiria, maanake hata mimi mwenyewe na tafsiri hapa najiuliza huyu mwanafunzi anasubiri nini hapa? Sio mchezo ujue. Alafu mtoto fulani mkali kwamba anaonekana mwalimu sasa. Oho, mwalimu ule ule alimpiga fimbo. Mwalimu anatoka zake darasani huko, kashamaliza kusaini mitihani, kusainisha mitihani, anafika hapa anakutana na ule binti. Wewe unafanya nini hapo? Yule binti sasa hana cha kuongea. Unafanya nini? Binti kama mwalimu, mimi nimekusubiri ili nikuombe msamaha kwa kile ambacho nimekukosea saa zile. Yale tushayamaliza na tayari nimeshakupa adhabu. Kwa maana yake haina haja ya kuendelea kuyazungumza. Wewe unachotakiwa sasa hivi ufike nyumbani mapema. Unasimama hapa uchochoroni, wakikukaba je? Mimi mwalimu watanikaba, sasa utachukua kitu gani? Mimi ninachohitaji nataka kuzungumza na wewe. Umeona? Yule mwanafunzi akachukua shati ya mwalimu akaivuta, akamshika kifuani. Akamwambia sogea ukutani, akamsogeza akawa anamshika shika sasa. Anamwambia mwalimu, mwalimu mimi nakupenda. Umeona, nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Mwalimu alishtuka sana. Akaona hichi ni kitu gani nakutana nacho mimi? Ndio hivyo kama ninavyokueleza mwalimu, mimi nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Nakupenda, niko katika hisia, yani hisia zangu muda wote niko nimelala nyumbani na kuwaza wewe na kufikiria. Mwalimu akamshusha mikono. Akamwambia una akili timamu wewe? Ndio mimi na akili timamu. Kwani wewe unioni mimi na akili timamu na darasani nafanya vizuri hata kama, lakini huwezi kufanya hivyo. Mwanafunzi yule akawa anajishikashika ili mradi kumtamanisha mwalimu, na mwalimu alipagawa kimtindo, lakini mwalimu ikabidi ajikaze na kumpa mawaidha. Anamwambia bwana, hichi kitu ambacho unachotaka kukifanya hakipo sawa, hakipo sawa kabisa, kwa sababu wewe kwa umri wako unatakiwa sasa hivi uwe unajishughulisha na kusoma tu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Naambia hapana, hata wewe pia unaweza ukawa ufunguo wa maisha yangu, kwa sababu kuna wanawake wengi wamefanikiwa kupitia wanaume zao. Naambia unashindwa kunielewa, naonekana kama unashindwa kunielewa, basi mimi naomba haraka sana uache hayo mambo unayoyafanya. Mwalimu akaanza kuwa mkali zaidi, akamwambia hayo mambo unayoyafanya mimi sipendezewi nayo na mimi siyataki. Lakini mwanafunzi anaonekana haelewi, bado anajilambalamba, anaonekana anahitaji kuwa na mwalimu karibu. Lakini mwalimu anamwambia hapana, kijana, achana na mimi, mimi nina mke wangu na nina watoto na nina mtoto mkubwa kama wewe, lakini basi tufanye hata siri. Huyu mwanamke anajaribu kumwambia na mwalimu wake, huyu mwanafunzi anajaribu kumwambia mwalimu wake basi tufanye kwa siri, anamlilia kabisa. Mwalimu akaona usha kwa mtihani. Alichomwambia ni kwamba sikiliza kwanza, sawa eh? Ukirudia tena nitakufukuza shule. Mwalimu akaondoka zake. Basi mwanafunzi akawa kachukizwa na kile kitu, lakini akaona haina noma, nitamfuatilia tena. Unajua mtu anapotaka kufanya jambo lake atakufuatilia tu kwa staili yoyote. Kwa hiyo huyu mwanafunzi hajakata tamaa na hawezi kukata tamaa kwa jinsi anavyomuelewa. Niwakumbushe ambaye na tafsiri hapa naitwa Sharukani Vingunguti. Hii ni Bongo Hood TV. Angalia filamu zetu. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Na naomba uangalie full film, yani usiache dakika. Tunapenda watazamaji wetu muangalie kazi zetu. Mwanafunzi anaonekana yuko uchochoroni tena, kamvizia tena mwalimu kwa siku nyingine. Aisee, mwalimu anasogea, wewe unafanya nini hapo? He? Uko serious kweli wewe? Unafanya nini hapo? Huyu mwanafunzi hajaongea, akamuita mwalimu, njoo. Mwalimu kajaribu kumsogelea pale, unafanya nini? Mwalimu kapigwa roba moja matata, kavutwa. Sasa unajua tena mtoto wa kiume kwa mwanamke hatumiagi nguvu, kavutwa kabananishwa pale. Yule mtoto akawa anamvua nguo yule mwalimu. Mwalimu anaona hey, si nini? Unajua mwalimu anabaki ameduaa, hategemei hichi kitu. Kidogo yule mwanafunzi naye tena anavua na yeye nguo.
Mwalimu akaona oho, sasa ishakuwa shida hii. Mwalimu jicho limemtoka. Yule mwanafunzi akaanza kumshika yule mwalimu, anamshika kwa hisia. Umeona eh? Mwalimu anaona sio kweli. Mwanafunzi anajipapasa. Yaani unajua kuna vipande fulani imebidi nivifiche kwa sababu vile vipande ni vigumu kwa kweli. Lakini mwalimu pia jicho lilimtoka, alikuwa haelewi. Mwanafunzi anataka penzi. Aisee, lilitoka kofi hilo. Mwalimu akamwambia, we mtoto, unaonekana unataka kunizoea. Una akili wewe? Una ujasiri gani wa kunileta sehemu kama hii alafu ukanivua nguo na wewe ukawa unataka kuvua nguo? Unataka kufanya kitu gani? Na nishakwambia simama katika masomo yako. Yule mwanafunzi alibaki amekaa kimya anamtizama mwalimu kwa hasira na kwa jazba. Unajua mtu akikosa kitu, yule mwanamke akabaki ananung'unika, kile kidenti kinanung'unika kweli kweli. Kwa nini huyu mwalimu mimi anashindwa kunielewa? Niwakumbushe, inaitwa kitamu. Kitamu inaleta balaa hiyo. Kitamu inaleta balaa. Basi inaonekana baadaye kidogo yule mwanafunzi akaenda kumpa show bwana wake. Anaonekana yule mwanafunzi kumbe na bwana wake mmoja hivi mzoefu tu, kwa hiyo ndio huwa anampa zile raha. Akishakuwa na stress zake anazikimbiza moja kwa moja kwa bwana wake. Na bwana wake anashangazwa na huyu mwanafunzi ni kwamba anamstarehesha vizuri kuliko hata wanawake wengine. Yaani anaweza akakutana na wazee watu wazima na wasiwe na show kali kama huyu mwanafunzi. Kwa hiyo huyu bwana akawa yupo katika kumsifia sifia. Si unajua kawaida mwanaume akishapata starehe nzuri huwa anaishia kumsifia mwanamke wake. Kwa hiyo huyu akawa anamsifia ule denti na kumpa masifa. Nadhani huyu ndio mwanaume ambaye anahusika zaidi katika kumharibia maisha huyu mwanafunzi. Kwa sababu unajua wanafunzi muda mwingine wanakuwa hawaelewi kile ambacho wanakifanya. At least huyu mkaka huyu angekuwa anamuelimisha udada kwamba hicho unachokifanya sio sahihi. Lakini sasa huyu mkaka yeye ndo akawa miongoni mwa watu ambao wanamharibia maisha huyu msichana. Umeona? Basi wakawa wanaendelea na mazungumzo yao, wanapanga maisha yao, mixa kudanganyana. Si unajua tena mapedeje huwa na kawaida kuwadanganya wanafunzi kwa vingi tu, nitakuoa, sijui nini, nitakununulia gari, wakati mwenyewe anakuta huyo bwana mkubwa hapo hana chochote zaidi hiyo kofia ambayo ameivaa. Lakini ni moja ya mitihani, umeona, ni moja ya mitihani na moja ya changamoto katika maisha. Lakini watu wa aina hii kama wanakamatwa na serikali, basi moja kwa moja miaka 30 au 40 anaonekana ni mtu ambaye yuko serious katika kumharibia maisha huyu msichana. Umeona, wakati wanaendelea na raha zao hizo wanazopeana, kidogo yule mwalimu alipita, anapita anamuona yule mwanafunzi. Akashtuka, wewe. Wale wakashtuka pale. Unafanya nini wewe? Wewe si nilikwambia urudi nyumbani? Mimi nilikwambia rudi nyumbani. Hapo unafanya kitu gani? Ina maana umeshindwa kunisikiliza mimi. Huwa anamuuliza yule nani ambaye mwalimu nasemaje wewe, tunaondoka moja kwa moja mpaka polisi. Ikabidi sasa baada ya kusikia polisi ikabidi watoke mbio. Mwalimu naye akaanza kuwafukuzia. Yes, bwana, mambo vipi? Naitwa Sharukani wa Vingunguti. Kama kawaida yangu naendelea na ile story yetu ya Dunia Short Film. Hapa nawaleteni story bwana. Mwaka mmoja uliopita anaonekana mshikaji mmoja hivi yuko na demu wake. Mshikaji anaitwa Domi na demu wake anaitwa Snapo. Anaitwa Snapo ni kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kujipiga selfie za Snapchat. Kwa hiyo kwa kifupi anamuita Mrs. Snapo. Sasa wakiwa katika malavidavi yao, Mrs. Snap anaonekana akiwa ana furaha sana ya kuwa na mpenzi wake karibu, na pia Domi anaonekana pia akiwa na furaha ya dhati kabisa. Yani kwa kifupi wote wawili wamekubaliana kuwa pamoja. Unajua raha ya mapenzi inatakiwa pande zote mbili muwe mmekubaliana, na kama itatokea labda upande mmoja hauko sawa, basi hayo mahusiano hayawezi kudumu wala hayawezi kufika kokote. Basi anaonekana Domi anapiga stori na mpenzi wake wakiwa na furaha kabisa. Na mkiwa katika hatua hii, binadamu yoyote yule huwa anasahau kama kesho na kesho kutwa mtakuja kuwa maadui, kesho na kesho kutwa mtakuja mtaachana, vyote hivyo vinasahaulika. Tunaendelea kuangalia yale madavidavi yanayoendelea pale, na zile raha ambazo wanapeana pale. Toto amejiachia na mtu wake na jamaa amejiachia na demu wake. Kama kawaida anachezea lips, wanasema lips denda. Kisikia bwana mtoto na lips denda, ndo lips denda zenyewe ndo zinakuwaga kama hivyo. Anachezea udevu kidogo, na mtoto wa kike naye yuko kifuani, yuko kifuani kwa ajili ya mahaba, yani yuko katika kumridhisha mpenzi wake. Unajua mkishapendana lazima pande zote mbili mridhishane. Kwa hiyo wakiwa wenyewe katika furaha yao wanaendelea na furaha zao. Tuangalie kidogo, tuangalie video, nisiongee sana. Kidogo anatokea mwanafunzi anapiga ukelele. He, wewe Snapo, Domi. Sasa Domi ameshtuka, unafanya nini hapo? He, yule mwanafunzi akaanza kulalamika. Malalamiko yake ukifuatilia vizuri, inaonekana huyu mwanafunzi alikuwa na mahusiano na Domi na huyu Snapo ni shoga yake. Na huyu mwanafunzi kwa jina lake anaitwa Cinderella. Kwa hiyo Cinderella, lile swala limemuuma sana kuona shoga yake anatoka na besti yake, akaona asicheleweshe, akakiwasha. Sasa unajua watoto wa Uswahilini, akakiwasha. Katika kugombana gombana pale, Domi anajaribu kumzuia na nini, tafurani zinakwenda, yule dada kule anaogopa, Miss Snapo kashapagawa, haelewi kitu gani kinaendelea. Mzozo mkubwa, mwanafunzi haelewi, kashapagawa, yani amechanganyikiwa. Mapenzi jamani, mapenzi ni kizunguzungu, dunia part 2 hiyo. Sasa tunakwenda kwenye present, wazungu wanasema present, yani kwenye maisha ya sasa hivi. Sasa anaonekana yule yule Mrs. Snapo akiwa yupo na Mwarabu mmoja hivi, akiwa pia na kaka yake pembeni ambaye anaitwa Jeba. Wana mazungumzo yao mawili matatu, lakini mazungumzo yao ukiyafuatilia vizuri utaona ni kwamba Jeba amefika pale kama shemeji, amefika kuja kumtembelea dada yake, na shemeji akawa amemkaribisha vizuri kabisa, karibu sana dada yako nimemuoa na yuko hapa anafurahi, ana enjoy. Na shemeji kafurahi akasema asante sana, nimekaribia, nilikuwa nataka nikakae lodge, lakini nikaona ni bora nije kulala hapa hapa, kama nyumba ni kubwa basi naweza nikakaa. Basi Sharo akamkubalia akamwambia haina shida, karibuni sana, karibuni sana, jisikia kama uko nyumbani. Na uzuri wake waifu leo kaandaa chakula kizuri, kwa hiyo leo tutakula chakula kizuri hapa, tutafurahi. Nadhani tumeelewana. Na kingine kinachonifurahisha ni kwamba muda ambao ulikuwa umekuja muda mzuri sana, muda ambao mimi naweza nikakutanisha na mtoto wangu. Mtoto wangu anarudi shule sasa hivi, na akirudi shuleni lazima niwatambulishe. Ni mkubwa tu, mtoto wangu mkubwa, mtamuona. Bahati nzuri yule mtoto ndo anaingia, kumbe ni Cinderella. Cinderella kafika pale, baba shikamoo, salimia. Baba akaitikia marahaba, ujambo. Baba mtu akaanza kumtambulisha Cinderella. Haya shemeji, unavyomuona huyu mtoto wangu, mke wangu, unavyomuona huyu ni mwanangu, na mtoto wangu huyu ni shemeji yangu, na huyu hapa ni mke wangu. Nadhani ili jambo nimekwambia kama ni surprise, sikuwahi kukwambia, lakini ukweli ni kwamba huyu ni mke wangu na nimemuoa ndoa ya bomani na tumeoana hivi asubuhi hii. Kwa hiyo mpaka saa hizi jioni unakuja, unafika hapa unakuta huyu tayari ni mama yako. Na nimeoa, unajua ni kwa sababu gani nimeoa? Kwa sababu Nimekaa muda mrefu bila mke tokea mama yako alipofariki. Mimi nilikuwa mpweke sana humu ndani. Wewe unaondoka unakwenda shule, lakini mimi nabaki hapa nikiwa mpweke. Ila sasa hivi sitokuwa mpweke tena, niko na mke wangu, niko na rafiki yako, ni msichana umri kama wa kwako. Mara ule msichana akasonya moja kwa moja akaingia zake ndani. Baba mtu akashtuka, akaona mbona hii sio kawaida, lakini akaambia usijali shemeji, unajua hao watoto wa kike wana tabia moja, wakishagombana na rafiki zao huko mtaani au wakishagombana na walimu huko shuleni, hasira zao huwa anazileta nyumbani, na huyu ndio tabia yake. Mke akajibu, mume wangu usijali, atatuzoea taratibu. Basi wakawa na furaha, wanaonyesha akiwa na furaha kabisa katika mahusiano yao. Basi tunakuja siku nyingine jioni, inaonekana mke wa Mwarabu anazungumza na Cinderella. Mke wa Mwarabu anamwambia, bwana besti, mimi nilikuwa naomba unisamehe yale mambo ambayo yalikuwa yamepita yamepita, tuyaache, tugange yajayo. Lakini anaonekana Cinderella ana hasira naye sana, akamwambia mimi siwezi kukusamehe kwa sababu wewe kitu ambacho ulichonifanyia mimi ni kunivunjia maisha yangu na kuniharibia maisha yangu. Mimi ule mwanaume alikuwa ni mtu wangu, napendana naye, na wewe umeenda umetoka naye na bado hujaridhika, unakwenda unatoka na baba yangu mzazi. Yule mwanamke akamjibu ambaye anaitwa Snapo, kipindi hicho anaitwa Snapo, lakini sasa ameshakuwa mke wa mtu, nadhani anajiita jina lake halisi. Ikabidi amueleze ukweli, mimi binafsi sikuwa tayari kuolewa na baba yako, lakini nikiangalia hali halisi maisha yangu ni magumu na mimi nilishindwa kusoma. Kwa hiyo nikaona sina njia nyingine, ni bora kukubali kuishi na baba yako. Kwa hiyo kama umekubali kuishi na baba yangu, ndio ufanye unachotaka wewe. Wewe unanipa hela ya shule kama nani? Mimi nitapewa pesa na baba yangu hela ya shule. Naomba acha kunifuatilia. Basi yule binti anaonekana ana hasira sana, ana hasira sana na huyu besti wake. Akamwambia acha kunifuatilia maisha yangu na acha kumfuatilia mzee wangu. Na mimi wewe sio mama yangu, mama yangu mimi alishakufa. Akampiga kikumbo akaondoka zake. Basi yule msichana pale anaonekana na masikitiko yake, mdogo mdogo anatoka zake. Hii ndio dunia wanasema. Basi tukija upande wa pili huku anaonekana Domi anatembea njiani, movement zake, na kidogo mara anatokea Cinderella. Hey, hawa ni watu ambao walikuwa na mahusiano, leo wanakutana njiani. Ile paa mwanamke anainua macho yake anamuona Domi. Ehe, bora nilivyokuona. Yaani wewe mwanaume ni mshenzi na ni mbwa. Wewe tokea tulivyogombana kipindi kile, hata kusema unitafute uniulize au kunitafuta uniombe msamaha, umeshindwa kabisa. Kwa hiyo umeonyesha ni jinsi gani huna mapenzi na mimi. Domi akamwambia mimi ni mtoto wa kiume, nitabembeleza mpaka lini? Niwe nakaa na kubembeleza wewe tu, manake wanawake wamekwisha ama vipi? Mimi binafsi niliumia sana, lakini sikutaka kuonyesha madhaifu yangu. Mimi sio dhaifu kiasi hiko, nakupenda, lakini siwezi kunyanyasika hivyo unavyotaka wewe uninyanyase, kwa sababu lile swala lilikuwa haina haja wewe kugombana vile mpaka kutaka kupigana. Ilikuwa ni swala la kukaa mimi na wewe tuzungumze basi. Nini kinakufanya upigane? Ina maana wewe ulichokifanya kile ulikiona kilikuwa sawa. Cinderella anamuuliza. Anambia kwanza mimi sikufanya chochote na yule sikuwa na mahusiano naye. Hapana, unaongea uongo. Yule ulikuwa na mahusiano naye na ndio maana mlikuwa mmekumbatiana na mlikuwa mnafanya mambo yenu. Yule akamwambia sawa, haina shida, sawa, nilikuwa na mahusiano naye, lakini sikuwa na mahusiano naye kihivyo kama ulivyokuwa nafikiria. Sikuwa nimempenda, na ndio maana mpaka sasa hivi ninavyozungumza naye siko naye katika mahusiano, lakini ningekuwa na wewe nadhani mpaka leo tungekuwa tuna mahusiano. Hey, Cinderella akaanza kucheka eti tungekuwa na mahusiano. Yaani wewe mjinga kweli. Sasa kwa taarifa yako nakupa taarifa. Sawa eh? Baba ndio kamuoa yule mwanamke wako. Mzee wangu mimi amemuoa mwanamke wako. Kwa taarifa yako hiyo ndo nakupa taarifa. Kaambia sawa, haina shida. Mimi sikuwa nimempenda yule mwanamke. Kama amemuoa haina shida, lakini kumbuka yule mimi aliniibia. Na kama akaniibia mimi asije akamuibia mzee wako. Yule mwanamke akashtuka. Ina maana yule mwanamke ni mwizi? Ambaye basi twende, kwa sababu Mimi na baba tumeondoka katika ile nyumba na tumemwacha peke yake. Naambia twende, kwa sababu tukiendelea kukaa hapa manake mzee wako ataibiwa. Tukija upande wa pili huku mzee anaonekana analia, analia sana. Ameshika kichwa, amepagawa, haelewi. Kidogo pale wanaonekana yule binti yake pamoja na ule mvulana Domi wanaingia. Baba vipi? Anamwambia kila kitu kimekwisha. Baba, kuna kitu gani? Niambie. Anambia tumeachiwa mkeka tu hapa. Hey, ina maana yule mwanamke ameiba kila kitu? Anambia ameiba mpaka balbu zote. Yani leo tunalala giza humu ndani, zote zimeondoka. Anambia baba, mimi nilijua tu huyu mwanamke sio mtu mzuri, mimi nimesoma naye. Anambia sawa, hata kama umesoma naye, kwa nini hukuniambia kama sio mtu mzuri? Kesi ikawa imemgeukia sasa Cinderella. Kwa nini hukusema kwamba huyu mtu mwanamke sio mtu mzuri? Mimi ametuibia na kila kitu ameiba. Ameiba mpaka picha za mama yako marehemu. Ameiba mpaka picha, ameiba kila kitu. Yule mtu tabia zake. Mimi ninavyokuambia baba, mimi nilikuwa na mahusiano na huyu bwana wangu, yule alimuiba mpaka huyu bwana wangu. Mzee kashtuka, jicho limemtoka. Ambia alimuiba huyu bwana wangu mimi. Aliiba shuleni kule, alikuwa mwizi pia. Mzee anashtuka. Hata huyu bwana wangu pia alishawahi kuibiwa vitu vyake ndani, kwa sababu yule alipokuwa na mahusiano na bwana wangu, moja kwa moja alienda kumuibia vitu vyake. Mbona mtoto anajielezea. Mzee kama macho amemtoka, ameshtuka. Ina maana wewe umeibiwa alafu unashindwa mimi kuniambia, unajua? Yaani mzee akawa hajaelewa kinachoendelea. Kijana akawa anamuelezea, mzee, mimi nilikuwa na mahusiano na yule mwanamke, lakini nilipomkaribisha nyumbani ndio siku hiyo hiyo aliniibia. Aliniibia, aliita gari akazoa kila kitu ndani. Kwa hiyo sababu ya mimi kuachana na yule mwanamke ni hiyo, ni kwamba yule mwanamke ni mwizi na ndio maana tumeachana. Kwa hiyo ili tukio lilokukuta wewe ni kwamba sio wewe tu, hata mimi pia limenikuta. Baba, ni kweli anachozungumza. Sasa ina maana wewe na huyu mlikuwa na mahusiano? Akamwambia ndio tulikuwa na mahusiano. Ina maana wewe unatembea na mtoto wangu na unajua ni mwanafunzi anasoma. Akaanza kumtimua mbio mbio kabisa, umetimuana.